Kwa jina naitwa Elizabeth Silvesti. Namshukuru Mungu na Nabii Flora.
Amen.
Alhamisi nilienda pale kwa mama nikamwambia kuna jirani yangu anauziwa nyumba, alikopa benki, anauziwa 700,000 nyumba yake.
Kabisa nimekuja.
Basi sasa Ijumaa akasema, akaniambia kwamba Majona, bado sijapata hiyo hela, nitafanyaje? Nikamwambia nenda kwa nabii. Akaniambia sina nafasi sasa hivi, nazungukia nitafuta hata mtu labda anaweza akanikopesha nilipe benki ili wasiniuzie nyumba yangu. Lakini vile
Nyumba inapigwa mnada kwa 700,000 tu.
vile alikosa mtu akumkopesha hizo hela. Basi mimi nikachukua stika yangu nikampa, nikamwambia unazungusha, lakini akashindwa kuzungusha, akawa anaisemea. Jumamosi asubuhi akaja kwangu, mimi nilikuwa najisikia sikia tu vibaya. Akaniambia Majona, mpaka sasa hivi sijapata hela yoyote na muda unazidi kwenda na wale saa 4 wanakuja kuiuza.
Kwa majembe wanafika kuuza hapa nyumba.
Nikamwambia kwani stika umeisemea? Akasema nimeisemea ndio. Nikamwambia basi kuwa na imani haitouzwa. Sasa muda tunazidi kuongea, kuna mtu akawa anampigia simu akapokea. Nikamwambia pokea hiyo simu. Baada ya kupokea akamwambia njoo nyumbani kwangu kuchukua hiyo hela 700,000 na kulipia, alafu sitakudai na kusaidia tu. Kwa hiyo
Mnaona muujiza 700,000 nzima ya upewe bure bila kurudisha. Sema bila kurudisha riba.
Hallelujah. Amen.
Mtu akamwambia nyumba yako isiuzwe nakupa 700,000. Sio mchezo mtu kupa 700,000 sasa hivi.
Hallelujah.
Kweli Yesu anatenda, tumieni stika. Kweli nifuata Majona, nyumba inauzwa 700,000.
Hallelujah.
Niliumia sana, nikamwambia haitauzwa.
Amen.
Dada kajenga kwa shida.